Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba katibu wa kudumu katika Wizara ya Utalii nchini Profesa Fred Segor amezuru mbuga ya kitaifa ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta, na kuwaarifu washikadau kwamba miundo msingi bora ya usalama itawekwa. Hii inafuatia ongezeko la wawindaji haramu katika mbuga hiyo. Mwanahabari wetu Kate Simiyu anatuarifu zaidi kutoka Taveta.
Akizungumza baada ya kuzuru maeneo tofauti ya uhifadhi ndani ya mbuga ya Tsavo Mashariki, Profesa Fred Segor amesema idadi ya wanaowinda wanyamapori imeongezeka baada ya janga la korona kuingia nchini, huku wiki moja tu iliyopita baadhi ya wawindaji hao wakikamatwa wakitekeleza uwindaji haramu.
The amount of bushmeat which have been reported in Tsavo has been high, and therefore I felt that I should find out what the issues are. Poachers are using unorthodox means to ensure that they do a disservice. Now, the proliferation of bushmeat has been realized, especially the last 3 months during the COVID time. So it looks like people who have lost employment and etc. are looking at wildlife as a source of getting income.
Aidha, katibu huyo amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kuwahusisha wakulima wenye mashamba makubwa pamoja na wenyeji kuhakikisha kuwa wanapata hamasisho na mafunzo ya umuhimu wa wanyamapori nchini, huku akisema wakati wowote sasa utekelezaji wa baadhi ya mikakati ya kuwalinda wanyamapori utaanza.
But more importantly, I want to mention that we will be using different fora to educate our people the reason as to why we should be conserving our wildlife. And so Tsavo plays a very important role. And through my visit here, I'll be able to come up with new ideas of how to make this park to be better.
Bongosa Mcharo, mwenyekiti wa hifadhi za mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Taita Taveta, ameshukuru hatua ya Profesa Fred Segor kuweza kukutana nao na kujadiliana baadhi ya changamoto wanazopitia kutoka eneo hilo ili kumaliza uadui uliokithiri kati ya wakazi wa Taita Taveta na wanyamapori.
Kuwa pasipo mwananchi wa kawaida Mtaita na Mtaveta kupata faida na kuwa na faida ya hawa wanyama pori ambao katika mbuga zetu na katika ranchi zetu, kila wakati tutakuwa na wadui na wanyama pori. Na ndio tumemweleza PS, na tunashukuru kuwa mipango inafanyika ili kupitia kwa tourism na conservancies tuwe tunapata faida ya.
Keith Simiyu, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.